Hivi Hadija, kwani unataka kuniharibia katika ndoa yangu eh? Nimeshakwambia Hadija, sitaki mke wangu ajue kitu chochote kwamba mimi na wewe tunatoka. Kipi ambacho usichoelewa Hadija? Nilifanya makosa mimi? Nimekuwekezea vitu vingapi ulikuwa navyo? Kuna mahali ambapo ungevitoa. Mbona haunielewi Hadija? Mbona nilikuwa mpole na mkarimu na muwazi sana kwako? Ni nini ambacho kinakufanya kila siku ukamchokonoe chokonoe yule mke wangu mpaka umuite mke mwenzake eh? Una shida gani Hadija? Ni nini ambacho mimi nimekosea kwako? Si nimeshakuambia mambo haya yawe yabaki sirini? Mbona unakuwa unayatoa? Mbona unavunja mkataba wetu Hadija? Na mimi nakuhakikishia kama umeamua kuharibu ndoa yangu na mke wangu, katika uzee huu mimi nije nionekane ni muuni, navunja mikataba yote kwako. Pesa niliyokuwa nakuwekea sitaki tena kuiweka, kwa sababu najua unataka kunipanda kichwani na siwezi kukuruhusu hata mara moja. Na nione sasa utaishia wapi. Umezoea kucheza na mimi, sasa nataka nikuonyeshe mimi ni mwanaume na huna cha kunifanya.
Hivi we mzee, unataka kuanguka na sukari, presha, eh? Manake sikuogopi hata kidogo. Na kuona unaboboja maneno kama kitu gani? Mke wako kuja kunifuata nyumbani kwetu na kuniambia kwamba mimi nimeungua ni mpaka nimemwambukiza mwanao? Ah, uliona furaha, ulitabasamu. Sasa wacha nikwambie, nenda kafunge hiyo mikataba yetu, wala sitaki pesa yote kutoka kwako. Ninachotaka na mimi kesho, eh? Nimekupa masaa 24. Nataka umwambie mke wako kwamba mimi ni mke mdogo, la sivyo nitampatia na vithibitisho ili ajue kama Hadija anakufa na ukimwi na yeye anao. Upo mzee? Nadhani hujanielewa vizuri mzee wangu. Hujawahi kunijua Hadija ni mtu wa aina gani. Hadija nimetokea Uswahilini na ni mtoto wa Kiswazi, ni Mswahili kweli kweli. Nitakufundisha adabu mzee, nikuonyeshe namna ya kuwaheshimu watu. Nadhani hunijui vizuri. Nimechoka kufichwa, nimechoka. Sitaki kufichwa fichwa kama nguo ya ndani. Babu, nataka sasa hivi umwambie kila mtu, la sivyo naweza nikaomba kipindi kabisa dunia nzima na ulimwengu mzima ujue mzee unatembea na Hadija. Bora umwambie mke wako kabla kichwa changu akijafyatuka, kwa sababu kikifyatuka tu, wacha nikwambie baba mkwe utakula wachuya bado kidogo tu. Na yule mzee kama namuona vile nilivyomwambia atumie mke mwenzangu, jicho lilivyomtoka kama sijui kitu gani, kama ndubwi vile. Sasa sikiliza nikwambie, wewe mwenyewe kamwambie kwa mdomo wako, la sivyo kesho utanikuta nyumbani kwako na nitakuuliza maswali mbele yake, nione unavyonyamaza. Na sikiliza nikwambie mzee wangu, sifikiri Hadija eti nilikuwa sina akili. Akili nilikuwa nayo sana. Kwa taarifa yako, rekodi zote ninazo, na kama pesa huwezi kuitoa tena pesa ambayo umeniwekea kwenye akaunti, zote nimezihamisha.
Hivi Hadija, kwa nini unanifanyia haya yote? Unataka nini? Lengo lako lilikuwa ni kuja kuharibu familia yangu eh? Ulikuwa unataka kuiharibu familia yangu mimi na mke wangu. Hivi unajua mimi ni mtu mzima, mimi ni baba mwenye mtoto tena mkubwa ambaye alikuwepo ni mme wako. Unalielewa hilo Hadija? Kuwa na heshima na adabu. Nilikutoa katika zile funza ambazo ulikuwepo, nikakupandisha juu. Sasa hivi unaniletea dharau, si ndio? Sawa, niko tayari kumwambia mke wangu kila kitu. Najua nitatubu, atanielewa. Hadija, mimi na wewe kuanzia sasa basi, sikutaki tena. Kama ni mwanamke, sijaona faida yoyote ambayo nimepata. Zaidi sana nimepata janga la moyo, kila saa moyo unafukutuka, siri kufumuka. Bora nitoe hiyo siri, mambo yaishe. Sasa Hadija, imekula kwako, pesa kwangu hakuna tena.
Kwa taarifa yako, kwa akili yangu ya Kiswazi, pesa ulizonipatia mbona zimenitosha? Kwani nimekwambia nataka tena pesa? Ndugu yangu, ukiwa na pesa nyingi watu wanakunyemelea ili wakuue. Mimi pesa sitaki, ninachotaka nenda kaiambie familia yako ukweli. Hata mie nataka utoe huo ukweli, moyo wangu ubaki safi na ubaki na amani. Nimechoka kukaa kila siku kitumbo joto mwee. Nikikaa na waza siri hii itatoka lini? Hebu nenda kamwambie bwana we. Unafikiri namwogopa mkeo? Yule bibi mie nije nimwogope? Yule bibi na mie tunaendana. Mie naitwa Hadija, mtoto wa Uswahilini, eh? Mtoto wa mzee Hasani. Nimeachiwa baraka na bahati, na ndio maana kila ninapokanyaga na bahatika. Ndugu yangu, Kama hujamwachia lile toto lako Bahati, ndo maana lapata mikosi. Namwambie mke wako aache kunifuatilia, na kuanzia sasa mimi kama mke mdogo nami nitadai haki zangu. Kikaa na mwanaume miezi 6, si unajua mumeo. Wacha niende. Yaani huyu daktari anasema kwamba Bili hawezi kupona, hawezi kupona kabisa. Bili, siwezi kutoa damu yangu nikamchorongea akaekewa yeye. Huyu daktari na amesomea vitu gani huyu daktari? Wakati daktari wanaweza wakafanya kitu chochote, hata kumwekea mtu moyo. Ndani anashindwa kumwekea mtoto wangu. Yaani nashindwa kumpa Bili dawa. Damu. Jamani, ina maana nataka nimuone kijana wangu tu hivi anakufa. Huyu daktari anataka, yaani akimuona Bili anakata roho ndo anafurahi. Jamani, hawa madaktari ni watu wa aina gani? Baba yake ataajali ni kutembeza hayo masuruali, yaani ni alalia fokoto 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 fokoto, hata ajui kwamba mtoto wetu anakaribia kufa. Yaani wanaume wengine jamani, yaani ni bora upewe magunia ya nyanya ubadilishane na nyanya kuliko uwe na mwanaume wa hivi. Jamani, nikajua nyumba nzima imejaa vichaa, kumbe mama mkwe unaongea. Sikujua kama wewe mama nawe unaongeaga. Sikujua kama na wewe una majanga ya moyoni. Nikajua sisi maskini tu jamani. Kazi kuwasema watoto wa wenzako. Kila wakati tukipita tunasimangwa, mara chakula, mara mavazi, mara kitu gani. Leo mwenzetu umegeuka chizi. Dunia ina vitu vingi jamani, Mungu ana fimbo ndefu. Kina Pendo sasa hivi tunapumua. Bili kipenzi changu, Bili kubadilishwa wanawake sasa kapata ngwengwe. Mama, ngoja nikupe ushauri wa bure. Nenda kamchukulie dawa kama unampenda mtoto wako kweli kwa moyo wa dhati kutoka ndani ya uvungu wa moyo wako. Kachukue dawa, umpe huyo kijana ameze. Mwambie achane na mambo ya wanawake, ale vizuri, aishi maisha salama. Mama, tutakusaidia usijali mama mkwe. Peleka upumbavu huko, upumbavu kabisa wewe. Yayo maneno unaniambia mimi ndani ya nyumba yangu, wewe kiriboto. Yaani ndo umeona hayo ndo maneno ya kuniambia. Tafadhali hata huyo Bili mtoto wangu. Wewe unaumwa miaka mingapi? Na mbona tumekaa na wewe hapa? Mbona tuja kurudisha nyumbani? Bwanako mwenyewe akikuona anapata mtikisiko na kukimbia. Alafu unasema kitu gani? Hivi Pendo nikuulize, yaani katika wanawake ambao wenye ukurutu katika hii familia yangu, wewe ni nambari 1. Alafu unafikiria mimi nilikuwa nakubeba pepa tu na kuona kama takataka kama zilivyo nyingine. Hivi unaweza ukajifananisha na Bili wewe? Unaanzia wapi? Nikikuangalia kwanza kwenye nywele, japo umefana mawigi na kitu gani, lakini ni takataka tu. Ha? Unasema ana ngwengwe. Hiyo ngwengwe ulimpa wewe? Kama ana ngwengwe na wewe una ngwengwe. Wote kabisa. Si bora hata yeye ana pesa, naweza nikaweka pesa ndani ya mwili yake alafu Pesa ingekuwa inatibu basi angeshatibika. Lakini nasikitika mama mkwe, pesa haitokusaidia kwa sasa hivi. Labda Pendo nikusaidie, nikupikie chakula umpe yale. Ulikuwa unasema mama mkwe tuwalishe watoto wako. Mama mkwe, sasa hivi utawalisha wewe, manake sisi huo muda hatuna. Mama mkwe, unaniona hivi, unanionea wivu. Kichwa chako chenyewe hakijawahi kukaa na wigi kwa sababu hakina uwezo wa kubeba hilo wigi. Matatizo ulioko nayo, nikajua mabosi hawanaga matatizo ndugu yangu. Kumbe mama mkwe una matatizo. Pendo, acha nijiondokee. Naona huu sio muda sahihi, mama mkwe amefura. He. Mjomba, yule mwanamke kule ulimwambia kwamba utamtumia pesa. Mjomba, mwanamke akachukua pesa katika vikoba akiwa anakutegemea. Sasa utajua wapi utakapopata hizo pesa, kwa sababu amekula pesa zetu. Mjomba, kwenye vikoba mimi nina malengo yangu. Ile pesa niliyopeleka kule nategemea nifanye nayo kitu. Nimechoka kunyanyasika. Umesikia mjomba? Nataka ukamlipe yule mwanamke apeleke vikoba, na siku unamlipa nataka uniambie, niende mguu wake mguu wangu huko vikoba nikaangalie, je, amelipa? Umesikia mjomba? Sasa sikiliza nikwambie, pesa sijui utaipata wapi. Hata kama unaweza kumdanganya Adija, kwa sababu Adija ni mwanangu, naenda kamdanganye ili mimi nipate pesa yangu ya kikoba. Yaani sitaki kukatwa hata senti 5 mjomba. Ndio maana nimekuja. Maanake nimemchamba yule mwanamke wako, nimempa vya kwake mpaka akakoma. Na mjomba, ile tatizo lilijenga wewe la kuvunda halina ubani. Pesa
Eh, Mama Hadija, kwani mimi, hebu ngoja kwanza nikuulize Mama Hadija. Eh? Hivyo vikoba nilikuja natembea. Nilikuja natembea nikaja nikakopa. Eh? Unamzungumzia Maria Teresa, ile mali ambayo nimeshaachana nayo kitambo. Yaani mimi nikalipia kitu ambacho sikitumii. Eh? Wacha nikwambie, hiyo pesa ni bora nikakae ninywe pombe. Wewe unaweza ukamwambia Hadija ukamsaidia kulipa, lakini mimi hiyo pesa Hadija akinipa, nakwambia kabisa mimi nitakwenda kuimong'onyoa. Yaani nitaimo na hivi koromeo lina kiu. Yaani nina kiu ya kibia. He, Mama Hadija, heti nikamlipie. Nimlipie nani? Mimi nimlipie nani? Mama Hadija jamani. He. Yaani Mama Hadija, wacha nikwambie, kwanza pesa ile alimong'onyoa yeye na familia yake. Mimi hakunipa hata senti 5. Sasa naendaje kutoa pesa sijaitumia? Rose, wewe sio mwathirika, lakini haimaanishi kwamba ukiishi vibaya bila kujijali, bila kutumia kinga, utashindwa kupata maambukizi ya ukimwi. Na pia unashauriwa upime angalau mara 3. Ha? Rosie, jikinge, jilinde. Sijui ni sababu gani ambayo imekuleta uje upime hapa, lakini nataka ujilinde kwa sababu haya maambukizi hayachagui sura, hayachagui umbo, hayachagui pesa wala kitu chochote. Ni kujilinda tu, na vyote vinawezekana.
Yesu, asante, asante daktari. Labda hatukumbaka sana eh. Yawezekana hatukumbaka sana. Yawezekana siku. Daktari samahani. Daktari. Yaani daktari nimeponea katika tundu la sindano. Daktari sijui hata nisemeje. Yaani sijui nikushukuruje. Yaani hapa nilipo daktari nina furaha. Lile duka langu, nauza duka daktari. Naweza nikapiga kelele. Nikapiga kelele leo wateja wote hata nikawagaia vile vitu ambavyo naviuza. Na wewe ukiwemo daktari. Yaani nimefurahi Mungu, nimefurahi. Sijawahi kufurahi kama leo.